Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mimi sitakuuliza wewe usipende mama yako na usipende baba yako. Mimi sina shida na hiyo, because that is your choice. Lakini wakati Mungu atainuka hivyo, atavuta wale watu wanampenda na wale watu wako na uaminifu na vile ambavyo wanafanya. Utaachwa hapo ukiwa umejikuja polepole tu. Mungu atembelee wale ambao wanampenda na wanamuonyesha uaminifu, na wale ambao wako loyal kwake awatendee, ubaki hapo ukiteta. If you do not want to carry a complaining spirit, wacha upendo na uaminifu, wacha rehema na kweli zikae ndani ya moyo wako. Na kama wewe unakuwaga na tabia ya kucomplain mbele za Mungu, uache. Kuna watu wengine hawana kitu ingine ni kuteta tu mbele za Mungu. Hakuna kitu ingine, kuteta mbele za Mungu, which is very wrong. Bwana Yesu asifiwe. Can you say, I will be loyal to God? Are we together? Can you say, I will be loyal to God? Ninaenda nikimalizia na ninajua ninasaidia mtu. Deuteronomy chapter number 8 verses 3. Na wale wanaandika waandike hayo maandiko kabisa. Deuteronomy chapter number 8 verses 3. Tuandikia hapo. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Listen to what God told the children of Israel. Sikia. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, which neither you nor your ancestors had known, to teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Listen to this. Akakunyenyekeza. Hapa kuna watu ambao Mungu alinyenyekeza. Acha niwafundishe kitu moja. Kuna wakati ulikuwa na mali na Mungu akatazama ile kiburi iko ndani yako itafanya ukufe mbele ya wakati wako. Kuna wakati you are so well up in life, Mungu akaona ya kwamba huyu mtu hata hafikirii mambo yangu. Ungeonekana kanisani, ulikuwa kwa beach, unatoka Mombasa, unaingia Diani, unaenda kila mahali. Mungu akakutazama akaona, I cannot afford to lose this person. Akakuondolea mali kidogo, akakunyenyekeza kwa sababu you did not show God loyalty. Unanielewa? Na ndio maana Mungu anakumbusha wana wa Israeli that niliwanyenyekeza na nikamwacha muone njaa. Wacha niulize hapa kwa sababu mko hapa, na mtu aseme ukweli, ni nani ashawahi lala njaa? Na si ya kwamba Mungu hawezi kutumania. Uko na watu wako na pesa, uko na watu unaweza wapigia waambie mimi sina unga kwa nyumba, lakini wote ulikuwa unawapigia simu, hakuna mtu anapatikana, na akipatikana anakuambia mimi sina namna ya kukusaidia kwa sababu labda niende kwa bank Monday ndio nikutumie pesa. Mungu akaacha ulale njaa. Mko hapa? Mimi nisha witness hiyo kitu kwa sababu Mungu kuna kitu alikuwa na test katika maisha yangu. Niliwanyenyekeza nikawaacha muone njaa. Mungu akikuachilia hivi, anakaanga mahali anakutazama, wacha nione huyo ile step atatake.
Kuna watu waliachwa na Mungu kidogo, akawaachilia kidogo, waone kama wanaweza kuwa kanisani kila wakati wakimuomba huyo Mungu. Alikutazama tu. I told you about the barren woman in the book of Isaiah chapter number 54.